Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 na sura ya 12. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha tuendelee na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia, ikiwa tunasonga mbele kwenye kusoma kitabu cha Agano la Kale na cha kihistoria kinachotupa habari za ufalme wa Israeli namna ulivyoanza. Karibuni sana tusome kitabu hiki cha Samueli wa pili. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Bwana unatupa neema kukutanika hapa kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tuwezeshe kuweza kusoma kitabu hiki cha Samueli. Roho Mtakatifu, achilia uzima ndani yetu, achilia mafuta ndani yetu, ili Bwana kupitia kulisoma neno lako, ili kila mmoja wetu aliyoko hapa, e Bwana, apate kujengwa na kuimarishwa sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Mtu wa Mungu, naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha sana, ambapo leo tunaendelea na kitabu cha Samueli wa pili. Katika ile sura ya 11 tutaenda kusoma kwa habari ya vita vya pili na Waamoni, Daudi na Bathsheba. Katika sura ya 12 tutasoma juu ya Nathan anamkaripia Daudi na Daudi anaingia kwenye toba. Pia tutasoma kwa habari ya kifo cha mtoto wa Bathsheba na kuzaliwa kwa Suleiman. Pia tutasoma kwa habari ya Raba unatwaliwa. Naam, kama uliwahi kusikia ile habari ya Daudi namna ambavyo alilala na mke wa Uria, basi leo utaipata kupitia kitabu hiki cha Samueli wa pili, ile sura ya 11 na ya 12. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 11. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote. Wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Na huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, "Je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?" Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba. Basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka watu kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tunu ya vyakula ikimfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, "Je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani kwako?" Naye Uria akamwambia Daudi, "Sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani, nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena, na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika, akala akanywa mbele yake. Naye akamlevya. Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, Kisha ondokeni, mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu. Na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa. Ndipo Yoabu akapeleka na kumwarifu Daudi habari zote za vita. Akamwagiza yule mjumbe akisema, ukiisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikiwaka, akakwambia, kwani mliukaribia mji namna ile ili kuupiga? Je, hamkujua ya kuwa watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana wa Yerubeshethi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani, hata akafa huko Thebesi? Kwani kuukaribia ukuta namna ile? Ndipo utakaposema, mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. Basi yule mjumbe akaenda akafika na kumwonyesha Daudi yote aliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hao walitushinda, wakatutokea nje hata uwandani, tukashindana nao hata mahali pa kuingilia langoni. Wapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga hula huyu kama unavyomla huyu. Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji ukauangushe, nawe mtie moyo. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu, akamtwaa, akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Mlango wa 12. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo, ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe. Hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikilia yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikilia, bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikilia. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli. Nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa.
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi. Lakini hakukubali, wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa. Maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye, asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, Je, mtoto amekufa? Nao akasema, amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa bwana wake, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake, akalala naye. Naye akazaa mwana, akamwita jina lake Sulemani. Naye Bwana akampenda, akapeleka kwa mkono wa Nathani nabii, naye akamwita jina lake Yedidia kwa ajili ya Bwana. Yoabu akapigana juu ya Raba wa wana wa Amoni, akautwaa mji wa kifalme. Yoabu akatuma wajumbe waende kwa Daudi kusema, nimeshindana na Raba hata nimeutwaa huo mji wa maji. Basi sasa kusanya watu waliobaki, ukauzunguke mji na kuutwaa, nisije mimi nikautwaa mji ukaitwe jina langu. Basi Daudi akawakusanya watu wote, akaenda Raba, akapigana nao, akautwaa. Kisha akamnyang'anya mfalme wao taji toka kichwani pake, na uzani wake ulikuwa talanta ya dhahabu, nayo ilikuwa na vito vya thamani ndani yake. Akavikwa Daudi kichwani. Akazitoa nyara za huo mji nyingi sana. Naye akawatoa watu waliokuwamo, akawaweka kwenye kazi ya misumeno na sululu za chuma na mashoka ya chuma, akawatumikisha. Tanuni mwa matofali ndivyo aliyoifanya miji yote ya wana wa Amoni. Kisha Daudi akarudi na watu wote Yerusalemu.